Tukio la kushangaza na kuchekesha limeteka kwenye mitandao ya kijamii baada ya wanaume wawili wanaodaiwa kuwa wamelewa kuingia ndani ya gari la polisi na kuwaomba askari wapeleke hadi nyumbani. Katika video iliyosambaa mtandaoni, wanaume hao wameonekana wakiwa wamekaa kwa utulivu ndani ya gari la polisi kana kwamba wamepanda usafiri wa kawaida kuwapeleka nyumbani. Badala ya kuonekana kuwa na wasiwasi kwa kukaa ndani ya gari la polisi, wawili hao walidaiwa kwamba waliwaomba askari wasaidie usafiri na kuwafikisha nyumbani salama. Tukio hilo limewafanya watu waliokuwa eneo hilo kushindwa kujizuia kucheka, huku hali hiyo ikionekana kwa tofauti kabisa na mazingira kawaida yanayohusisha gari la polisi. Kwa mujibu wa video hiyo, wanaume hao walionekana kutokuwa na haraka kutoka ndani ya gari hilo, jambo lililoongeza ucheshi wa tukio. Waliendelea kukaa kwa utulivu kwamba gari hilo lilikuwa teksi walivyokuwa wamekodi kwa ajili ya safari yao ya usiku. Video hiyo imezua mjadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watumiaji wakitania kwamba wanaume hao walikuwa wameamua kulitumia gari la polisi kama teksi ya bure. Wengine walicheka zaidi kutokana na namna walivyoonekana kuwa na imani kwamba askari wangeweza kuwapeleka nyumbani licha ya ukweli kwamba gari hilo lilikuwa la polisi na si chombo cha usafiri wa abiria. Tukio hilo limekuwa likisambaa kwa kasi kwenye mitandao likiwavutia watazamaji wengi kutokana na hali yake isiyotarajiwa. Baadhi ya watumiaji wameeleza kuwa huenda ulevi uliwafanya wanaume hao kupoteza uelewa wa mazingira yaliyowazunguka na kuchukulia gari la polisi kama usafiri wa kawaida. Hata hivyo, licha ya video hiyo kusambaa kwa kasi, haijaelezwa wazi ni wapi hasa tukio hilo lilitokea, wala haijafahamika kwa uhakika ni hatua gani zilizochukuliwa na polisi dhidi ya wanaume hao baada ya tukio hilo. Tukio hilo linaendelea kuwa gumzo mitandaoni, hasa kutokana na namna wanaume hao walivyoingia ndani ya gari la polisi na kuomba kupelekwa nyumbani, hali ambayo kwa wengi imeonekana kuwa tukio la aina yake. Kwa sasa video hiyo imeendelea kusambazwa na watumiaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, huku wengi wakitumia tukio hilo kama chanzo cha vichekesho na utani kuhusu madhara ya ulevi na namna wanavyoweza kumfanya mtu kufanya mambo ambayo asingefanya akiwa katika hali ya kawaida. Taarifa zinazopatikana mtandaoni zinaunga mkono kwamba video ya wanaume wawili waliokaa kwenye gari la polisi na kuomba usafiri wa kuwapeleka nyumbani ilisambaa kwenye mitandao, lakini maelezo na mazingira kamili ya tukio hayajawekwa wazi katika chanzo hicho.